Na tukirudi tena kaunti ya Kilifi ni kuwa gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amewaonya vikali wafanyikazi wake dhidi ya kujitenga kazini, akidai huenda wakatatiza utoaji wa huduma kwa umma. Onyo hili linajiri baada ya baadhi ya maafisa wakuu kwenye serikali ya kaunti ya Kilifi kuripotiwa kutoshirikiana na idara zingine kutoa huduma kwa wakazi.
Na asubuhi ya leo tumejulishwa ya kwamba kuna mporomoko ambapo nyumba ilikuwa inajengwa hapa, mchanga ikaweza kuporomoka na kwa bahati mbaya ikazika watu wawili, lakini tunashukuru mmoja ameweza kuokolewa akakimbizwa KU Referral Hospital, lakini bahati mbaya mmoja tumempoteza. Ukiangalia namna huu mjengo unaendelea, unaona ya kwamba walikuwa wamechimba trench, wakatoa ama mtaro, wakatoa mchanga na wakaweka, wakasimamisha kolamu. Na walifanya hivyo siku moja, tunaelezwa na wananchi hapa, wamerudi tena sasa kuendelea na hiyo kazi, kutoa mbao, ndiposa wale ambao walikuwa wanatoa zile mbao ambazo zilikuwa zimeshikilia kolam ya ikazidiwa na uzito wa mchanga, na sasa bahati mbaya tumempoteza huyo. Hili ni jambo la kuhuzunisha sana, kwa sababu contractor akianza kazi anastahili kuwa na stakabadhi zote ambazo zinahitajika, na ili hata wataalamu wawe wamewaelekeza vile watajenga, lakini unapata ya kwamba hapa namna hata anafanya inaonekana hapa hata mwenyewe kumuuliza kama ako na hizo stakabadhi hana, mwenyewe anatueleza hana. Kwa hivyo tunaonya contractors wafuatilie zile kanuni ambazo zimewekwa, manake ni hasara kubwa sana kupoteza watu hivi, ni hasara kubwa sana. Kwa hivyo ni wito tu kwa wao wote wakuwe waangalifu na watiifu kwa sheria. Sasa tumeweza kuchukua, tuko na operator wa hiyo excavator na contractor mwenyewe bado hatujapatana na yeye, lakini hao tayari wako na polisi wasaidia.